Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukutajia kosa la saba ambalo wanalifanya YouTubers wengi. Kosa la saba wanalolifanya YouTubers wengi ni kuongea mambo mengi kwenye video moja. Tolee mfano, unakuta mtu yeye industry yake ni mambo ya afya, anarekodi video kuongelea labda mambo ya kisukari. Unakuta ataongelea kisukari ni nini, ataongelea dalili za kisukari, ataongelea madhara ya kisukari, ataongelea tiba ya kisukari. Sasa hicho kitu hakipendezi. Ni vyema labda kila kipande ungekitengea muda wake, urekodi video yake kwanza. Hiyo inakuwa ina advantage kubwa kuliko kuongea vitu vingi kwenye video moja. Mtu alikuja kutazama wazo A, unakuta dakika ya 3 unahamia wazo B, dakika ya 6 unahamia wazo C. Nadhani huyo mtu ataendelea kutazama video yako, manake atatoka. Lakini sababu nyingine kwa nini haishauriwi kuongea mambo mengi kwenye video moja ni kwamba algorithm haipendi. Tunasema algorithm inachanganyikiwa. Algorithm siku zote inapenda mada moja, haipendi mada nyingi. Umeongea hiki, umeongea kile. Sasa ukiwa unachanganya changanya mada, manake algorithm haitakufavor kwenda kuzisuggest video zako kwa watu wengine. Lakini ukiwa unaongea mada moja, algorithm itakufavor kwenda kuipeleka video yako ikaonekane kwa watu wengi zaidi. Hili ni kosa kubwa ambalo wanalifanya YouTubers wengi. Kwenye video moja anatamani aongee mambo mengi, kwenye video moja anatamani aongee mambo mengi. Kwa hiyo inapelekea video moja inakuwa haina ubora unaoeleweka. Na wewe kuanzia leo kwenye video moja usiongee mambo mengi, ongea jambo moja tu kwenye kila video. Kwanza video itakuwa fupi, itakuwa na ujumbe ambao unaeleweka na rahisi mtu kuzingatia ule ujumbe kuliko kwenye video moja unaongea mambo mengi. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo watu wanalifanya kwenye mtandao wa YouTube. Sasa kwenye video itakayofuata nitakutajia kosa namba 8 ambalo YouTubers wengi wanalifanya hilo kosa kwenye mtandao au kwenye platform ya YouTube. Kikubwa hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili usipitwe na kosa namba 8. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Asante.